Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Viunga vya manispaa ya Iringa vimekumbwa na ukimya na simanzi pamoja na maeneo ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Ruaha RUCO ambapo walikuwa wanasoma pacha walioungana Maria na Consolata kabla hawajakutwa na mauti usiku wa kuamkia leo. Pacha hao Maria na Consolata waliokuwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo hicho wamefariki dunia wakiwa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Iringa baada ya kuugua kwa muda mrefu. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Aha. Kaka yuko Dar es Salaam, dada yuko.
Hakuna asiyofahamu mapacha hao Maria na Consolata waliogonga vichwa vya habari katika vyombo vya ndani na nje ya nchi na kuchukuliwa kama mfano wa kuigwa wa watoto wenye ulemavu wenye ujasiri, ucheshi na upendo kwa watu wote.
Nampongeza sana na alitoa adhabu kwa wale ambao walisababisha hiyo hali. Yani ilinigusa sana, niona kama ni mtu aliyetumwa na Mungu.
Tofauti na siku nyingine, ukimya ndio umetawala katika maeneo ya Chuo Kikuu cha RUCO. Kitanda cha Maria na Consolata katika hospitali ya rufaa ni kitupu, hatutawaona tena. Hiki ndio kitanda ambacho Maria na Consolata walilala mpaka saa ya mwisho ya uhai wao. Umaarufu wa mapacha hawa ulianza mwaka 2010 walipomaliza darasa la saba shule ya msingi ya Ikonda na kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza Jangwani, lakini kutokana na maumbile yao wakaenda shule ya Nyota ya Asubuhi Kilolo. Tabasamu lao na moyo wa kutokata tamaa huku akimtegemea Mungu viliwafikisha kidato cha nne na kisha kufaulu tena kuingia kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Udzungwa iliyopo wilayani Kilolo na kisha mwaka jana kujiunga na chuo kikuu cha RUCO wakisoma shahada ya ualimu.
Nashukuru Mungu kwa sababu ndio ameanza kutimiza ndoto zetu bali ambapo sisi hatuwezi, ameenda kuonyesha mwanga kwa yeye bado yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo mpaka hapo na uhakika ndoto zinatimia na zitatimia.
Mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela amesema furaha ya maisha ya Maria na Consolata kwa Watanzania na wote wenye mapenzi mema kwao imehitimishwa, huku kila mmoja akiwa na matarajio makubwa juu ya maisha yao.
Wakati walikuwa wanawachosha kabisa, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kuwaona watoto wao, awe kiongozi awe mtu wa kawaida. Kwa mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kutuletea watoto hawa, lakini pia amewatwaa. Lakini haya yote anatuachia kwamba tuishi kwa upendo na amani. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ametuomba sana sana hili liwe fundisho la umoja wetu, kwamba Watanzania liwe dogo liwe kubwa ni letu sote.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Iringa Dr. Museleta Nyakiroto amesema mauti iliwafika mapacha hao majira ya saa 2 na saa 3 usiku, na aliyeanza kuaga dunia ni Maria na dakika 10 baadaye akafuata Consolata.
Ilipofika jana kati ya saa 2:30 na saa 3 wakawa wamefariki, na alianza Maria, baadaye Consolata akawa amefariki. Nafikiri walipishana kama dakika 10 au 15 hivi.
Kwa mujibu wa Dr. Nyakiroto, Consolata aliongea hadi dakika ya mwisho akimwambia daktari sasa muda wao wa kuaga dunia umewadia. Simanzi kwa wakazi wa Iringa na wanafunzi waliosoma na Maria na Consolata.
Tunaishi nao vizuri sana, tulikuwa tunakaa nao pamoja. Muda mwingine tunawatembeza kwenye gari yao kutoka sehemu wanayoishi kwenda darasani, tunawasukuma tunakwenda nao.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema taratibu za mazishi zinaandaliwa kwa kushirikiana na walezi wa mapacha hao, masista wa shirika la Consolata, serikali, ndugu na uongozi wa chuo kikuu cha RUCO. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Kufuatia vifo hivyo, Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, masista wa Maria Consolata na wote walioguswa na vifo vya mabinti pacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti waliofariki dunia jana jioni katika hospitali ya mkoa wa Iringa. Rais Magufuli aliwatembelea Maria na Consolata walipokuwa wakipata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam.
Na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi tukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Mungu, tunakushukuru kwa uzima unaotujalia, tunasema asante. Tunakushukuru hata kwa ugeni ambao umetupatia. Ee Mungu, unatuonyesha jinsi unavyotupenda, unavyotufariji hata katika maumivu yetu kupitia watu mbalimbali. Tunaomba ubariki nchi ya Tanzania, ubariki na rais wake na viongozi wake pia na wananchi wote wanaojitolea kutusaidia, ukawafanikishia katika majukumu yao na kazi zao. Amen. Asante, nashukuru sana kwa kutusaidia.
Asante. Mungu atawasaidia.
Asante.
Wala msikate tamaa, Mungu ni mwema siku zote.
Asante.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Nawashukuru sana madaktari na msome.
Ndio.
Najua mko mwaka wa kwanza chuo kikuu sasa. Mungu atawasimamia na Mungu ndiye mwenye nguvu kuliko kila kitu.
Ndio.
Mtegemee yeye na Mungu ni mwema.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Magufuli amesema anatambua pacha hao walikuwa na ndoto kubwa ya kuja kulitumikia taifa baada ya kumaliza elimu yao ya chuo kikuu Ruaha walikokuwa wakiendelea na masomo yao, lakini haikuwa hivyo. Maria na Consolata walikuwa watoto yatima na walikuwa wakilelewa na kusomeshwa na masista wa Maria Consolata wa kanisa Katoliki. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Usisahau subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.